Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yeah, Jux, wewe ni kati ya mtu ambaye ushawahi kutengeneza beat unasema lakini hazikuwahi kutoka. Labda unamzungumziaje Pancho?
Pancho alikuwa ni producer mzuri, naweza nikasema kikazi ni mtu poa. Kila binadamu ana mapungufu yake, lakini naweza nikasema ni mtu poa. Yani alikuwa ni mtu fresh kwa sababu alikuwa rafiki yangu zaidi ya kazi. Kwa muda ambao mimi nilikuwa nimekaa na Pancho, mtu mwingine anaweza akajua tulikuwa labda na album nzima, lakini ilikuwa sio kikazi tu. Mimi ukaribu wangu mimi na Pancho ilikuwa ni urafiki zaidi. Tulikuwa tabia zetu zinaendana, kuna vitu ambavyo tuko sawa. Kwa hiyo sometimes tulikuwa tunakaa studio hatufanyi kazi, ni washikaji tu. Lakini kuna baadhi ya kazi tumefanya ambazo ziko studio hazijatoka. Yani hivyo naweza kumuongelea, alikuwa ni producer bora, I mean alikuwa ni producer mzuri. Na sio nasema tu hivi kwa sababu nasema kazi yake inajulikana, kashafanya vitu vingi, ana mchango mkubwa kwenye industry yetu ya muziki. Ya, kwa hiyo sasa hivi cha umuhimu cha kufanya ni kumwombea tu apumzike sehemu salama. Hivyo na sina kingine cha kusema kiukweli.
Labda ni nini ambacho kilichelewesha usitoe kazi ambazo umewahi kufanya naye?
No, sisi wasanii tunafanya kazi nyingi sana. Hatuwezi kuwa kila kazi sio na rekodi unatoa muda huo. Kazi sometimes tunazirekodigi zinakaa zinakaa sana studio, na kazi nyingi ambazo sijazitoa sio za Pancho tu, ni za nyingi za watu wengi. So nadhani ilikuwa sio time yake na sio muda wake. Yeah.
Labda kuna mpango wote wa kuzitoa siku za karibuni, labda kama moja ya njia ya kumwenzi?
No, no, no. Zitatoka kutokana na ratiba ambayo ilivyokuwepo. Sio kwa sababu Pancho hatuko naye tena leo ndo niseme eti kwa sababu hayupo ndo nitoe kama nini. No, ikifika muda wake zitatolewa. Cha muhimu ni kwamba kwa sasa hivi kilichobaki ni kumuombea tu Mwenyezi Mungu huko alipoenda afike kwenye mikono salama, hicho ndio kikubwa. Lakini sio kwa sababu Pancho hatuko naye tena leo nianze tena kutoa nyimbo dedication sijui nini, no. Kwa sababu kama nilikuwa na mpango wa kutoa ningetoa tu siku nyingi. Yeah.